Hi guys, welcome back to my channel and guys, maamuzi yako ni matokeo ya kesho.
Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema.
So guys, as you can see from the title, this is how Rita Waeni Muendo purchased hizo silaha zenye waliweza kumuua Rita nazo pale online. Na kwa hii video nitakuwa nikiwaelezea ni kwa nini William Ovie na John Bull wameweza kushikwa wakiwa pale maeneo ya Kiambu, Ndenderu, mahali kunaitwa Ndenderu. So guys, as William Ovie Opia, he is a Nigerian guy na alikuwa anakaa hapa Kenya but passport yake ilikuwa imeexpire, na yeye John Bull Asibor hakukuwa na any traveling document. Na these people, these two Nigerian men purchased some hatchet and also some hatchet from online, na vile wameulizwa, vile wameshikwa na wakaulizwa, wamesema they were purchasing them ati kwa sababu ya self defense walinunua, lakini according to DCI they are saying those are the weapon used in case murder of Rita Waeni Muendo. So guys, these two were arrested on Sunday, and again guys, they were traced by police at Ndenderu, Kiambu County, and that is where the head of late Rita Waeni Muendo head was found. Kichwa ya Rita Waeni Muendo ilipatikana pale Ndenderu, Kiambaa, sijui sublocation, Kiambu County. Ilipatikana kwa damu. Na guys, hawa watu after kutresiwa inaonekana ya kwamba they were staying close to where the head was found and that is why they were arrested. Na kuna zile vitu ambazo zinashangaza dunia mzima zenye walipatikana nazo guys. Kuna vitu zenye waliweza kupatikana nazo na ndio maana wakaweza kukuwa arrested. Guys, these people walipatikana na 6 mobile phones, butcher's knife, 3 laptops, hatchets and 10 SIM card from different telecommunication services. Imagine guys. So police are still investigating they just want to see the communication of all those 10 SIM card. So let us be patient. I know justice will be found. Na guys, remember kuna watu wanauliza what is not happening. There is a main suspect mwenye alishikiwa Jomo Kenyatta International Airport. Is also a Nigerian guy, lakini haimaanishi ni yeye alimuua. Aya, the owner of that apartment pia yeye alishikwa. Na alishikwa kwa sababu anaitwa Priscilla Maina. Priscilla Maina alishikwa kwa sababu hakuchukua details za huyu mwenye alikuwa amechukua hiyo room hiyo siku, yani huyu killer. Aya, na kumbuka Priscilla Maina alisema ya kwamba alikuja kuitwa na caretaker kwa sababu kutoka kwa hiyo room kwa stairs zikiteremka mpaka mahali wanatupanga nini takataka, kulikuwa na stains of blood. Yaani zile matone matone tu unaonanga matone matone. So Priscilla Maina yeye alipigiwa simu akaambiwa kuja saa hii na caretaker akamwambia naona damu zimemwagika mwagika. Ndio sasa caretaker akafuata hiyo damu vile inaenda, akaenda akaona kumbuka ya kwamba mwili wa mwenda zake Rita Waeni ulikuwa umewekwa kwa karatasi ya black ya Zibala some parts, alafu some other parts zilikuwa zimewekwa kwa bed sheet ya white. Alafu na sasa kichwa ikapatikana Ndenderu kwa mto.
Na hiyo kichwa ilikuwa imewekwa na jiwe ndani na ikawrapiwa na blouse ya purple, na watu wanasema, watu wa Rita Waeni Muendo wanasema hiyo blouse ilikuwa ya Rita. That is how they were able to identify, hata kama haijaangaliwa ile analysis, walisema hii nguo ni ya mtoto wetu, ilikuwa ya purple. And nimeona mahali pengine purple wanasema ina symbolize sijui peace, I don't know. Mi najuanga tu white ndio ina symbolize peace, so nikaona wakisema purple ina symbolize peace. So guys, you can see. Alafu guys, remember pathologist Oduor Johansen alisema ya kwamba the fingernails were clipped, yani the fingernails, they were not there, zilikuwa zimetolewa, the fingernails zilikuwa zimetolewa. So guys, you can see what is happening. Na kukuwa suspect haimaanishi ni wewe. It doesn't mean ni wewe. So far as we speak, kuna watu wangapi wameshikwa? Kuna main suspect, kuna hao wanne wenye walishikwa, alafu kuna hawa wawili wenye wameshikwa. So the total of 4, 5, 6, 7. 7, lakini haimaanishi ni kwamba wao ndio waliwaua. Wenye wameshikwa saa hii, ile kesi tu yenye wako nayo ni kupatikana na hizo ma 10 sim cards, kupatikana na hatchers, kupatikana na inaitwa aje, kupatikana na butcher's knife, kupatikana na six phones, kupatikana na three laptops na kupatikana wakiwa kutresiwa wakiwa karibu na mahali kichwa ilitolewa, eh? Lakini guys, mimi naona hawa wenye wameshikwa wa mwisho, hawa wa Nigeria wenye wameshikwa wa mwisho, mimi naona wao ndio walifanya hicho kitendo. Juu guys, unajua polisi hawawezi tuambia kila kitu hivyo, lazima watupeleke tu polepole. Juu si unajua lazima watupee accurately. So muniambie, watu walikuwa wamekaa tu kwa nyumba, hawajulikani, kichwa imepatikana kidogo kidogo, Wanigeria wawili wanashikwa, eh? Alafu polisi wanatuambia this weapon might be the one which used to kill late Rita Waeni Muendo. Hmm? Walijuaje kama ni wako kwa hiyo nyumba? Walijulikana aje kama hao wa Nigeria wawili wako kwa hiyo nyumba hapo Ndenderu? Hmm? Hii kitu hata ishaiva. Mi naona hii kitu ishaiva. Hii kitu ishaiva. Aki Mungu saidia. Aki guys, tuombe, tuombeni sana. Yani tuone ni kama Rita Muendo alikuwa sister yetu. Tuseme tu ni kama huyo ni sister yetu. Tumuombee, tuombee wote wenye walihusika, eh? Hata wengine wajipeleke kotini. Guys, najua hiki kitu, Najua hii kitu maybe Rita alienda kwa hiyo room akiwa tu na huyu jamaa mwenye, akiwa na ule jamaa mwenye alimfanyia hivyo, alafu wengine maybe wakakuja baadaye, tuseme tu hivyo, kwa sababu guys, ukiangalia hii half a million ni pesa mingi sana, which means ni watu wamekuwa wakifanya hivyo, wanaenda wakikula pesa ya haramu, pesa ya haramu. Ni kama half a million mtu hawezi itisha peke yake. Hao watu walikuwa wengi guys. Imagine ukipewa 100K inakusustain tu one month. Guys, mimi naona hawa watu walikuwa wengi, sio mtu mmoja alifanya hivyo. Na why is it that kwa nyumba hakukukuwa na damu, alafu kwa stairs ndio kuna damu? Hawakukunywa damu ama walikunywa hii damu ama kulienda aje? Hmm? Unataka kuniambia vile wazazi walisema hawatatuma pesa ndio maana Rita aliuliwa hiyo kifo ya uchungu hivyo? Ama inaweza kuwa ni nini Rita aliuliwa vibaya hivyo? Kumdunga hata kisu ilikuwa inatosha, eh? Hata wangemdunga tu kisu mahali wanajua atakufa kuliko kumfanyia hiyo unyama. What does that symbolize? Hmm?
Saa hii guys, kila mtu anaomboleza mtoto, hata wengine hata hawajui Rita ni nani. Dunia mzima inaomboleza, eh? Kwa sababu haijawahi fanyika hivyo. Na by the way, Nairobi imekuwa top 1 kwa yani inasemekana ladies ndio wanauliwa sana na wanauliwa sana Nairobi County. Wacheni niwaambie guys. Eh? Wacheni niwaambie. Kama wewe ni muuaji, ua kabisa. My friend, ua kabisa. Kama wewe ni muuaji, ua kabisa. Your time is coming. Siku, your days are numbered. Like siku za mwisho ni 40. Kama wewe ni wa kunyanyasa watu, nyanyasa watu kabisa. But there is a time you will come to regret in the rest of your life. Uta regret ni kwa nini ulifanya hivyo. Unaona hata mwenye anauanga mtu na maybe unarushwa kwa desert, unarushwa mahali, unarushwa tu kwa mochari, unarushwa wapi? Guys, angalia vile Mungu amecome through. Angalia vile Mungu amecome through. Mwili wa mwenda zake ulirushwa pale kwa dustbin, pale kwa matakataka, lakini Mungu ni nani ukaonekana. Kichwa ilikuwa imewekwa jiwe ndani ndio isink kwa maji, yani ndio izame kwa maji, lakini haikuzama. Haikuzama. Guys, what I can tell you, hata kama walitoa fingernails, eh? Mungu atawa expose wote. Mimi najua mimi hata najua saa hii killers wanajulikana. Mimi najua killers wanajulikana tu hata saa hii. Guys, tuombeni sana, tuombeni sana wote wajulikane. Let them be exposed. It was so inhuman guys. It was so inhuman kufanyia mtu hivyo. Eh? Juu guys, hawezi jua walikuwa wanataka kugawana hii mwili ya nani. Juu hata walikuwa wanataka kugawana ama what was all the meaning of this guys? Imagine guys, guys, tujieke kwa hizo viatu, tujieke tu kwa hizo viatu. Wanaanzia kichwa, wanaona kichwa imeenda. Aki hakuna mtu ako na huruma. Hakuna hata mtu aoni kama pia yeye kesho atafanyiwa hivyo. Imagine anakata mkono, anaweka mahali ameweka kichwa. Oh my God. Haoni, yani hana huruma kabisa kabisa. Anakata hii mkono ingine, anachanganya pale mahali kuna kichwa na mkono. My friend, ana huruma, anaenda kwa mguu, anakata mguu. Eh? Unakatakata kuku ama ni mbuzi my friend? Eh? Huyu ni mtu, hauna huruma kabisa kabisa. Hauoni kama pia wewe kesho utafanyiwa hivyo? Hauogopi Mungu? Hauamini kama Mungu mwenye aliumba dunia, aliumba nchi na mbingu, anakuona? Hauoni kama Mungu mwenye huwa ananyeshea mvua wabaya na wazuri anakuona? Hmm? Hauoni kana kwamba Mungu mwenye analetanga mwangaza na giza anakuona? Hauoni huyo Mungu ni yeye amekufikisha mahali umefika na akakupea hiyo opportunity ukakataa? Wewe kweli hauna second thought. Aujiulizi kesho yangu itakuwa aje? Kesho yangu itakuwa wapi? Eh? Hauna hata huruma. Hauoni kama sistako anaweza fanyiwa hivyo, mtoto wako anaweza fanyiwa hivyo, hata mamako mzazi mwenye alikuzaa hauoni kama anaweza fanyiwa hivyo? Hivi kweli kama hauna huruma wewe, ni nini yenye hata huwezi fanya kwa familia yenu? Eh? Umeingia kwa Illuminati ama ni nini inaweza kuwa ilichangia haya yote ukaweza kuyafanya? Eh? May you be exposed in Jesus' name. May this be the last time you are going to do such kind of inhuman. I pray for you wherever you are, to present yourself to God and say you did this and this and you were with who and who. I pray for you. I pray for you. May you never see, may you never know what.